Katika ulimwengu huu, wanawake na wasichana bado wanaendelea kukosa haki zao za kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kutokana na changamoto hizo, ndipo Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kupitia Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na shirika la UN Women chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya ikaamua kuandaa mwongozo wa uanzishaji na uratibu wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake na Wasichana Zanzibar.
Watoto wa kike na wao hawa wasichana hawa wahakikishe kwamba wanaendana na hali yetu tulio, mazingira yetu. Utandawazi nao umechukua mkondo mkubwa sana sasa hivi. Kuna vishawishi vingi sana. Wasije wakadanganyika na yale ambayo wanaona kwenye mitandao, wakahisi kwamba ni haki yao. Sawa, wewe kama ni haki yako, peleka malalamiko yako kwenye jukwaa lako na litakushughulikia na taasisi zinazohusika zitalifuatilia. Lakini sio tena una kila unachokiona pale unataka kama waliofanya wenzako Ulaya au Marekani wewe ufanye kile. Haiwezekani. Tunakwenda na utamaduni wetu na utaratibu wetu.
Mwongozo huu, Mheshimiwa, utawaunganisha wadau wa sekta tofauti na utaweka utaratibu katika kuhakikisha kwamba haki za wanawake na wasichana zinafikiwa. Mheshimiwa, makundi haya yamekuwa kwa kiasi fulani yanakosa baadhi ya haki zao, na ukiangalia hasa katika maeneo mengine kama udhalilishaji umekuwa mkubwa. Kwa hiyo hili ni moja katika eneo ambalo litajadiliwa katika majukwaa hayo kuhakikisha kwamba kila haki ya mwanamke inafikiwa.
Jukwaa hili ni chombo muhimu katika kuimarisha ulinzi na utetezi wa haki za wanawake na wasichana, likiwa ni sehemu ya jitihada za makusudi za serikali, asasi za kiraia, wanaharakati wa haki za binadamu na wadau wa maendeleo katika kuhakikisha masuala ya kijinsia yanapewa uzito unaostahili kwa lengo la kujenga jamii yenye usawa, heshima na haki kwa wote.
Sasa malengo ya sheria kuwa karibu na wananchi, sana sana wakina mama na wasichana, kama UN Women tunavyopenda kusisitiza, tunaona kabisa mwongozo huu utaweza kusaidia discussion za karibu, lakini pia mashauriano, majadiliano ya maswala na shughuli mbalimbali za sheria ambazo zinagusa moja kwa moja wanawake na wasichana.
Uzinduzi huu wa uanzishwaji wa mwongozo wa Jukwaa la Wanawake na Wasichana limeanzishwa ili kutatua changamoto zinazowakabili wanawake na wasichana, na baada ya mwongozo huu ni kuunda jukwaa la kitaifa ambalo litawashirikisha wadau mbalimbali wakiwemo wahusika wa Wizara ya Jinsia na wahusika masuala ya msaada ya kisheria, ili sisi kama serikali kutatua changamoto hizo zinazokabili wanawake na wasichana.
Kwa pamoja, wadau wa masuala ya haki za wanawake na wasichana wamejadili kwa kina changamoto pamoja na kupendekeza suluhisho la kudumu kwa masuala yanayowakabili wanawake na wasichana. Mjadala huo utaziwezesha sauti za wanawake kusikika na kuzingatiwa katika mipango na maamuzi ya kitaifa.
Kama tunavyojua, katika mahakama zetu za kadhi tunapokea kesi aina mbalimbali. Kuna kesi za mirathi ambazo zinawakusanya wote wakiwemo wasichana. Tuna kesi za mambo ya malezi, mambo ya huduma, yanakusanya wote. Lakini vile vile tuna kesi za mambo ya talaka, mambo ya mgawanyo wa mali, na alimradi kuna mambo mbalimbali ambayo mahakama ya kadhi inahusika na kusimamia haki katika nyanja kama hizo. Kwa hivyo kwa upande wetu sisi tutalisimamia vilivyo haki za wote wakiwemo wanawake pia katika namna kama hii.
Ofisi yetu inashirikiana na mambo ya haki za binadamu na utawala bora hususan wanawake na wasichana, na tumepokea majalada tofauti tofauti kuhusiana na masuala ya wanawake na wasichana. Hivyo kupitia mwongozo huu itaendelea kuboost kufanyika kuendelea kuboost na mashirikiano kati ya sisi na taasisi mbalimbali hususan kwenye msaada wa sheria kuhusiana na mambo ya wanawake na jinsia.
Wanawake na wasichana watakapokwenda katika vyombo vya sheria ili kudai haki zao. Kwa muktadha huo, kwa kutumia mwongozo huu, tunategemea kwamba idadi na takwimu za watu wanaodhalilishwa ama kubakwa zitapungua.
Kupitia mwongozo huu, Matumaini mapya yanaendelea kuchipua kwa wanawake na wasichana, huku Zanzibar ikiendelea kupiga hatua kuelekea maendeleo jumuishi na endelevu.
Kuzinduliwa kwa mwongozo huu kutaleta chachu kubwa kwa wanawake ambao wengi walikuwa wakilalamika kwamba haki zao zilikuwa zinaishia mifukoni, zinaishia hewani, lakini sasa tunakwenda kujenga msingi imara kupitia mwongozo huu na kupambana kuona kwamba haki zote zile ambazo zilikuwa zikikosekana kipindi kile leo hii zinakwenda kupatikana kwa wanawake na wasichana.
Tuitumie hii fursa ambayo tumepata na ili kufanyiwa kazi kwa huu mwongozo wao, wasichana ndo ambao wanatakiwa kuondoa muhali.
Huu ni uzinduzi wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake na Wasichana Zanzibar, ambao umezinduliwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Dr. Mwalimu Harun Ali Suleiman katika ukumbi wa Zura Maisara, kufuatia changamoto zinazoendelea kuwakabili wanawake na wasichana ikiwemo ukatili wa kijinsia, ubaguzi na ushirikishwaji mdogo katika maamuzi ya kiuchumi na kijamii, ikiwa ni ishara ya dhamira ya kujenga jamii inayothamini usawa, utu na haki za binadamu. Nusra Khamisi, UBTV.